Simba la Masimba Dangote, we zombi, haujui?
E bwana, kwanza kabisa nadhani uko poa kabisa na umeshaweka bando lako kwa ajili ya kuangalia kitu ambacho tunakwenda kuzungumza siku hii ya leo, sawa? Sasa kabla sijazungumza jambo lolote kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz, ningeomba kwanza mtazamaji usikie kitu ambacho amekizungumza mwanamuziki huyo Diamond Platnumz, halafu tuendelee na mambo mengine. Karibu tumsikilize Diamond Platnumz.
Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani. Ndiyo ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba moja duniani.
Au sio? Unafahamu kabisa kwamba Diamond ni mwanamuziki ambaye anapenda kuweka wazi kila kitu ambacho anakifanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Tumeona baadhi ya wasanii wamekuwa wakificha ndoto zao, lakini kwa upande wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, huaga hafichi jambo. Alizungumza kwamba ye ni mwanamuziki tajiri kuliko wanamuziki wote Tanzania, na leo tena amezungumza kwamba kuna watu ambao walipinga kwamba Diamond huwezi kumiliki mandinga makali. Hatimaye Diamond alifanikiwa kununua mandinga makali. Nimeona pale kuna comment ya mwanadada Zuchu anasema kwamba kiukweli Diamond umezungumza kitu ambacho nadhani itakuwa funzo kwa vijana ambao wamekuwa wakikata tamaa. Sasa Diamond unawapa inspiration vijana ambao na wao wanatamani kufika hapo ulipofika. Tumeona vijana wengi wanaogopa kuweka wazi ndoto zao, lakini Diamond umejua kuongea ukweli. Nadhani kuna kitu ambacho vijana watajifunza hapa. Hiyo ilikuwa ni comment ya mwanamuziki Zuchu ambaye anatamba na ngoma yake ya Siji, hatukituma nauli Siji. Hiyo ni ngoma ya Zuchu, au sio? Sasa bwana, lakini pia nimeona hapa kuna comment ya Baba Levo B Levo Ba anasema kwamba Lukuga utawanyoosha wasanii wote Tanzania. Hiyo ni comment ya Baba Levo B Levo Ba. Chawa Promax anasema kwamba Diamond utawanyoosha wasanii wote Tanzania, lakini pia kuna baadhi ya wasanii na wao wajifunze vitu mbalimbali kutoka kwako, kwa sababu kila kitu kinawezekana, au sio? Kuna watu ambao wamempinga Diamond kwamba Diamond wewe ni muongo, ulisema kwamba unakuja na ndege, hatujawahi kuona ndege, ukasema kwamba unakuja na helikopta, hatujawahi kuona. Sasa inakuwaje Diamond unazungumza kwamba lazima ndoto yako itimie, yani kuwa tajiri namba moja duniani? Lakini pia kuna comment ya jamaa moja anaitwa AKS kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli Diamond nina imani na wewe. Yani kama unamiliki vitu vingi namna hiyo utashindwaje kukamata nafasi ya kwanza kuwa tajiri namba moja duniani? Nadhani hakuna kitu ambacho kitazuia Diamond kuwa tajiri namba moja duniani. Yani utakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia utakimbiza kwenye mafanikio, na wasanii wa Bongo Flava Tanzania ni vyema wakajifunza namna mwanamuziki Diamond Platnumz Simba la Masimba Dangote anavyokimbiza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia kuna comment hapa ya shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz anaitwa Bakari kutoka Kariakoo, au sio? Anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz nina imani na wewe kusema kwamba one day utakuwa tajiri nambari 1 duniani. Umezungumza hivyo ili wasiokupenda wafahamu mapema, kwa sababu kuna watu ambao hawana imani na wewe kwa mazungumzo ambayo unazungumza, lakini umeongea mapema ili hata wale wabaya wafahamu kitu ambacho umekizungumza, au sio? Lakini pia nimeona kuna comment ya mrembo huyo anaitwa Hadija GK kutoka hapo Mwandege, Dar es Salaam, Tanzania.
Anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Diamond Platnumz umekuwa ni mwanamuziki ambaye yani kama influencer wa wasanii wenzako ama vijana wenye age kama yako kuhusu mafanikio yako. Umekuwa ni mwanamuziki ambaye unazungumza na kila kitu kinatokea, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Mbosso, mzee wa Selemani Sele, anasema kwamba kiukweli najivunia kuwa chini yako mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye hujawahi kukata tamaa kwenye maisha yako. Umekuwa ni mwanamuziki ambaye unatamani kuwa level fulani kwenye kitu ambacho unakifanya hasa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Lava Lava Love Bite, mzee wa tajiri, anasema kwamba kiukweli Diamond, wewe ni mwamba, wewe ni bigi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Umekuwa role model wa vijana ama wasanii wote Tanzania kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia Diamond anasema kwamba najua kabisa kuna watu ambao wanapinga kitu ambacho nakizungumza siku hii ya leo kuhusu ndoto yangu kwamba ipo siku nitakuwa tajiri nambari 1 Tanzania na not Tanzania, tajiri nambari 1 duniani, na Tanzania itakuja kujivunia utajiri ambao Diamond anao, au sio? Nakumbuka wakati Diamond anaanza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kuna baadhi ya watu ambao walimuona mwamba hawezi kufika popote, na wengine walimuita domo, wengine wakamuita majina yote ambayo waliona yanamfaa mwanamuziki huyo Diamond Platnumz, au sio? Lakini pia nimeona pale kuna comment pale ya huyu dada anaitwa Vivian kutoka Moro Town. Anasema kwamba kiukweli Diamond wewe ni muongo. Mambo mengi Diamond umezungumza lakini hayajawahi kutimia wala hujawahi kuonyesha kwamba jambo hili nilizungumza na limetimia. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wana akili timamu, ukizungumza hivyo tulisha kuzoea wewe ni mtu wa aina gani kwenye harakati zako ambazo unazifanya, au sio? Lakini pia nimeona hapa nimalizie comment ya mwisho ya jamaa anaitwa Jamal kutoka hapo Afrikana. Anasema kwamba yuko Afrikana Dar es Salaam. Anasema kwamba kiukweli sijawahi kuona mwanamuziki muongo kama Diamond Platnumz. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye propaganda nyingi, yani propaganda nyingi kuliko mambo ambayo yanaweza yakampa manufaa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa kuhusu kauli ambayo Diamond amezungumza kwamba one day atakuwa tajiri namba 1 duniani, wala sio Tanzania. Ni tajiri namba 1 duniani, wala sio Tanzania. Au sio? Mambo ni mazito mtazamaji, kwa hiyo comment ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Simba la Masimba Dangote, we zombi, haujui?